Tawala mahali hapa, hata neno lako linapokuja Bwana, likafungue kila milango ambayo imefungika, tukapata kuiona nuru yako leo. Maana ile agano ambayo ulifanya na Musa hukufanya na wale wa siku ile peke yake, bali hata sisi tuko na sehemu katika agano lile, na kwa agano hili umetuahidi baraka nyingi Bwana, na tunatamani kuishi katika uwepo wako, kufanya mapenzi yako, lakini kwa uwezo wetu hatuwezi Bwana. Kwa uwezo wetu sisi wenyewe hatuwezi kufanya mapenzi yako. Tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji Roho wako Bwana, utuwezeshe, ututie nguvu Bwana, tukapate kuona. Sisi hatuwezi kuona bila kuwezeshwa na wewe. Mambo ya kiroho ni magumu kwetu, ni mafumbo kwetu, tunahitaji kufumbuliwa macho na Roho wako Bwana. Kwa hivyo katika kipindi hiki karibu, takasa kila mmoja wetu katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Asanteni. Naweza uketi. Bwana asifiwe. Leo ningependa tujifunze kuhusu imani. Mwambie mwenzako imani. Imani. Na ningependa tusome somo letu kutoka kitabu cha Waebrania mlango wa 11. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verse 1 to 11. Tupate kujua imani ni kitu gani. Huu mlango wote wa Waebrania inaongea kuhusu nini? Imani. Na leo ningependa tujifunze hapo. Wacha nisome kwanza in English alafu tutaenda kuchambua kufafanua kwa Kiswahili. Hebrews chapter 11 verse 1 to 11. Now faith is confidence in what we hope for, an assurance about what we do not see. This is what the ancients were commended for. By faith, we understand that the universe was formed by at God's commands, so that what is seen is not made out of what was visible. By faith, Abel brought God a better offering than Cain did. By faith, he was commended as righteous when God spoke well of his offerings. And by faith, Abel still speaks, even though he's dead. By faith, Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God has taken him away. God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. Verse 6. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. By faith, Noah, when he warned about things not yet seen, in holy fear built an ark to save his family. By his faith, he commended the world. He condemned the world and became heir of the righteousness that is in keeping with faith. By faith, Abraham, when called to go to a place he will later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. By faith, he made his home in the promised land like a stranger in a foreign country. He lived in tents, as did Isaac and Jacob, who were heirs with him of the same promise. For he was looking forward to the city with foundations, whose architect and builder is God. And by faith, Even Sarah, who was past childbearing age, was enabled to bear children because she considered him faithful who had made the promise. Bwana asifiwe. Ningependa kusoma kwa Kiswahili. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo tuyatarajiayo, ni udhahiri wa mambo. Next. Ni udhahiri wa mambo. Naam, kuwa na imani. Naam, kwa imani kuna kitu imeruka. Hebu rudi hiyo verse 1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Ehe. Naam, kwa imani baba zetu wa kale walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. Kwa imani Abeli alimtolea. Next. Kwa imani Enoki alitwaliwa kutoka katika maisha haya, kiasi kwamba hakuonja mauti, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Kwa kuwa kabla hajatwaliwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa ni mtu aliyempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa imani Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayajaonekana bado, kwa kumcha Mungu alitengeneza safina ili kuokoa jamaa yake. Kwa imani ye aliuhukumu ulimwengu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mstari wa 8. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aende mahali ambapo Mungu angempa baadaye kuwa urithi, alitii na akaenda, ingawa hakujua anakokwenda. Mstari wa 9. Kwa imani alifanya maskani yake katika nchi ya ahadi kama mgeni katika nchi ya kigeni, akaishi katika mahema kama Isaka na Yakobo walivyofanya, waliokuwa pia warithi pamoja naye na ahadi wa ahadi ile ile. Mstari wa 10. Kwa imani, kwa maana alikuwa akiutazama mji wenye misingi ya kudumu ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mstari wa 11 ambao ndio wa mwisho kwa leo. Kwa imani Abrahamu, ingawa alikuwa mzee wa umri, naye Sara mwenyewe alikuwa tasa, alipokea uwezo wa kuwa baba kwa sababu alimhesabu Mungu aliyemwahidi kuwa mwaminifu na kwamba angelitimiza ahadi yake. Bwana asifiwe. Nataka urudi mstari wa kwanza. Nataka tuongelee kuhusu jambo imani. Jambo imani, the issue faith.
Sio kitu ambayo inaonekana, sio kitu ambayo imeonekana. Kwa mfano, mama akanaye mtoto, huhitaji imani kujua kuna mtoto, si kweli? Hiyo tayari uko naye, lakini uko na imani huyu mtoto siku zijazo atakuwa mtu mkuu. Imani ni kitu ambayo bado hujapata. Sote hapa tunasoma, si ndio? Nikiuliza kila mtu hapa anataka kuwa nini, atasema nataka kuwa daktari, si ni kweli? Si ni kweli? Hata yule mwenye perform vizuri ako na imani atakuwa daktari. Kwa hivyo imani si kitu ambayo inaonekana. Wakati mtu ni mgonjwa, nataka kuwafundisha kuhusu imani before tuende kwa neno. Wakati mtu ni mgonjwa anakuwa na imani atapona, lakini kuna magonjwa mengine, mtu akiwa na ukimwi sana sana anaamini kuwa atapona, wanasema itanipeleka imani. Lakini je, si kuna watu wako na ukimwi na wanapona kwa sababu ya swala la imani? Kwa hivyo leo nataka tuangalie kuhusu imani na ujinga. Imani na nini? Imani na ujinga inafanana. Sawa sawa? Mimi nikikuwa kwa mfano, mimi kwa imani tuko wagonjwa wawili hapa. Wote wawili wako na kansa. Huyu mmoja ako stage 4 ya mwisho. Akisema mimi niko na imani nitapona. Sisi tunajua ukifika stage 4 hakuna kupona. Tutamchukulia nini? Ni mjinga, si ni kweli? Lakini kwa imani atapona. Ningependa tuende hatua kwa hatua each case ndio tupate kujua imani ni kitu gani. Leo hii kuna changamoto kubwa sana hata hapa Kenya kuhusu miujiza. Mtu akipona inakuwa imeleta mjadala mkubwa sana mpaka serikali imekosa kuongea kwa sababu imefungwa mdomo. Serikali imefungwa mdomo sababu huyu ni mtu amepona, lakini hatuwezi kutangaza amepona kwa sababu tukitangaza amepona, kuna wale wajinga hawatajua ni imani. Okay? Watapotoka, watadhania mwenye anaponya watu ni mwanadamu. Wataanza kuja na pesa, wanasema nakupei pesa unipo. Ndio maana serikali haiwezi kutangaza kuwa uponyaji ni kweli, itanyamaza kwa sababu ya yule mtu mjinga. Lakini mwenye imani anajua mponyaji yu. Imani haionekani. Sasa tuanze hapa. Basi imani ilikuwa na hakika. Mimi Bukko nakuja Eldoret kila wakati kwa sababu niko na uhakika Mungu amenitu. Mimi Bukko nakuja hapa, mimi Pastor Amos nakuja hapa, si kwa sababu mwanadamu ameniita, hapana, kwa sababu najua Mungu ameni. Bwana asifiwe. Mimi Michelle naenda nyumbani kwangu, najua Jumapili kwa mahali fulani nafanya hivi, namtumikia Mungu na uhakika Mungu ameni. Haijalishi utatusiwa, haijalishi mtakosana na nani, kwa moyo wako you are convinced kuwa ni kweli nimeitwa na aliyeniita ingawaje haonekani ni Mungu. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa mfano, mtu akiitwa anajuanga yeye ni nani. Sawa sawa? Mtu akiitwa kama ni evangelist anajuanga before. Sawa sawa? Mtu akiitwa yeye ni pastor anajua before, analala usiku. Ukilala na yeye, wewe unaota unakimbizwa na sungura, yeye anaota anahubiri. Nani ambaye ota hiyo? Unaota unahubiri, unahubiria watu. Nani ambaye ota hiyo? Unaona? Hiyo sasa hujanenewa na mtu, unajua kwa moyo wako, kwa mimi ingawaje leo sihubiri watu wengi, lakini kwa sababu Mungu ameninenea, najua itafika wakati mambo unayotarajia ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Haya mambo hayajaonekana kwa hii dunia, lakini kwa ulimwengu wa kiroho ishaachiliwa tayari. Ikiwa watu wengi siku hizi wanakosea, anasema mimi siwezi kuongozwa na pasta maskini. Mai sio maneno. Mimi siwezi enda kanisa ambayo ni ya mabati.
Huyo ni mtu ambaye hayuko kiroho. Chochote ambayo hijatoka kwa roho. Kwa mfano hata kanisa ingekuwa ya ghorofa, kama haijaachiliwa kwa kiroho itabomoka. Tunaelewana? The foundation, misingi inafaa itoe kwa roho. Kwa mfano kama mimi Bukko nakuja kila wakati hapa na sijaitwa, hata nimwage pesa namna gani, haitafika mahali, kwa sababu imani, Ukristo chimbuko lake ni imani, na imani inatoka kwa roho, ni kitu Mungu anakupea, roho wa Mungu. Kama vile tumejifundisha hapo kwa Kumbukumbu la Torati 29 verse 9, kuwa ni Mungu anamwezesha mtu, si ndio? Anamwezesha mtu kuona, kusikia na kuelewa. Kwa hivyo wewe ambao umeitwa, Mungu amekupea nafasi ya kujielewa nafasi yako mbele zake. Mungu amekuwezesha wewe kusikia sauti yake. Kwa hivyo hata ukemewe na kila mtu hapa Eldoret, wakamwambia wewe hujaitwa, tafuta kazi ya kufanya. Badala ya kuvunjika moyo, unakuwa na nguvu zaidi, zaidi, kwa sababu ile sauti iko ndani yako ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kuvunja moyo. Saa ingine unakemewa mpaka na wazazi wako kwa sababu bado hijaonekana imani, bado si mambo inaonekana. Wakati niliitwa hakuwa na miujiza yoyote, watu hawakuwa wanapona. So mtu wa kwanza kunipiga vita ni watu wale ambao karibu na mimi. Wanasema wewe ulikuwa mlevi jana, wewe ulikuwa unafanya mambo jana, leo ghafla aje? Uliombewa na nani? Uliombewa na wameamini lazima wekewe mkono? Waliamini lazima upelekwe kwa bishop. Bishop wa ile kanisa yangu kule nyumbani, waliamini mtu hawezi acha pombe mpaka awekewe mkono na bishop. Lakini hii mtu hajawekewa mkono anaachaje pombe? Hii sasa walichanganyikiwa. Lakini kwa sababu ile sauti ilikuwa ndani, ilikuwa ni ya Mungu, mtumishi aliendelea mpaka ikafika wakati Mungu akaanza kutenda. Kwa hivyo ule wakati wa shida, lazima imani ndani yako ndio itakushikilia. Ile sauti ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiendelea, ukitaka kujua mtu ameitwa, mtu akikuja na pesa hapa, mwambie pastor, na sio ni pastor, nataka kupea kazi ya milioni 10, uende majuu ufanye kazi huko, uache upasta. Kama mtu hajaitwa atachukua pesa ata. Tumeelewana?
Yes.
Lakini mwenye ameitwa anasema hapana. Kama nimeitwa mimi najua nimeitwa, baki na pesa yako. Ule mwito unamkoseshaga mtu usingizi. Twende kwa imani. Verse 2. Naam, kwa imani baba zetu wa kale walishuhudiwa. Baba zetu wa kale inamaanisha baba zetu wa kiimani walishuhudiwa, eh? Kwa imani. So hukushuhudiwa, they were confirmed. Roho wa Mungu, ukiwa ni mtu wa imani, umesimama na imani kweli, Roho wa Mungu anashuhudia kuwa huyu ni mtumishi wangu through baraka, through favor. Lakini ikikuwa mimi nimeitwa, lakini maisha yangu si ya kiungu, Roho wa Mungu hawezi kushuhudia, hawezi kushuhudia. Ikiwa mimi naishi fake life, ati mimi najua Biblia sana, lakini maisha yangu sina upendo, lakini maisha yangu ni ya dhambi, lakini maisha yangu kuna uzinifu, maisha yangu kuna masengenyo, Roho wa Mungu hawezi kushuhudia. Na tukumbuke, huwezi kumjua Mungu bila kujuana na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu ndio ameshuhudia baba zetu wa kale, kwa sababu they were genuine in their faith. Walisimama na imani, walisimama na ushuhuda wa Mungu.
Yes. Wa Mungu.
Kivipi? Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Nataka tujifunze vizuri hapa. Ni kwa imani tunajua ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa hivyo tunafahamu kwa imani, by faith, hatukuwa dunia ikiumbwa, si ndio?
Yes.
Hata wanasayansi hawakuwa, lakini imani, kwa sababu imani ndio jicho la ndani, ndio jicho la ndani. Ndio maana nabii akikuja hapa ataona moyo wako, kwa sababu anaona ule roho anamwonyesha mambo ambayo hayaonekani na haya macho. Sawa sawa?
Yes.
Kwa hivyo hiyo imani, jicho la ndani la kiroho, inatufanya tuelewe kuwa Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu ndio iliumba nini? Ulimwengu wa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Wote.
Hapa kwa tumekaa hapa, tuko wangapi? Tunaweza kuhesabu kwa macho, si ndio? Lakini kwa ulimwengu wa kiroho tuko wengi zaidi ya vile ambavyo tunaona. Tumeelewana? Ile mambo ambayo hayaonekani ndio mingi kuliko ambayo inaonekana. Twende next. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Hatua ya Abeli kumtolea Mungu ile dhabihu ilikuwa ni kwa sababu ya imani. Out of faith ndio tunaweza kumfurahisha Mungu na dhabihu zetu. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Kwa hivyo hapa Abeli hakuamini tu na kukaa nyumbani, alichukua hatua na kutoa dhabihu. Kwa hivyo imani lazima iambatane na matendo. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki, Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. Kwa hivyo inamaanisha kwa imani hakuna kifo. Hata mwili ukilala bado mtu bado anaishi. Ndio maana Abeli hadi leo ananena. Twende mbele. Kwa imani Enoki alitwaliwa katika maisha haya kiasi kwamba hakuonja mauti. Nataka tuone nguvu za imani. What faith can do. What faith can do. The Bible says that Christ was telling his disciples, ukiwa na imani kama mbegu ya haradali, unaweza kuambia huu mlima uhame na utaha. Hapa Biblia inatuambia kinaganaga kuwa Enoki hakufa, hakuona mauti. Kwa nini? Kwa sababu imani. Alidisappear, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Kwa kuwa kabla hajatwaliwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa ni mtu aliyempendeza. Ameshuhudiwa na nani? Roho wa Mungu. Siku hizi watumishi wa Mungu wanapenda sana kushuhudiwa na binadamu, wanadamu. Kwa Pastor Bukko ule ni mtakatifu. Pastor Amos ule ndio moto. Fulani ule ndio. Ushuhuda wa mwanadamu si mbaya, lakini ushuhuda wa Mungu ndio mkubwa zaidi. Tumeelewana? Ni vizuri uishi ile maisha ya the private life, ile maisha ya kibinafsi, uishi maisha matakatifu. Hata kwa siri, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maana Roho wa Mungu anaona, atakaposhuhudia maisha yako yanabadilika. Atakaposhuhudia sisi ni wangu, inakuwa permanent. Tumeelewa? Tuendelee. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Ile lugha ya mwanadamu ndio aeleweke na Mungu ni lugha ya imani peke yake. Ni lugha ya imani, sio mali yetu, sio kujua neno sana, hapana. Hata nijifunze hii Biblia nisome yote, shetani anajua Biblia kuniliko, haitanisaidia kumjua Mungu. Lakini ile siku ambayo nitachukua ili neno niliput to practice in my life, Kwa mimi nitaishi maisha ya Ukristo kwa kweli na haki. Hapo ndio nitakuwa nini? Nitampendeza Mungu. Na wakati tunampendeza Mungu haina kipimo. Anything can happen. Anything good can happen. Bora wewe ujiposition kwa Mungu, kwa mimi nitamtafuta Mungu kwa bidii. Fervently. Kizungu inasema seeking God diligently. Aamini kuwa yeye yupo. Lazima watu wanaenda kuomba, unaenda kumsifu Mungu, unaenda kumwabudu Mungu, lazima kwanza ujue kuwa Mungu yupo. Na kuwa yeye huwapa thawabu. He is the rewarder. Wakati unafanya jambo zuri la kumpendeza Mungu, ni yeye Mungu anafanya nini? Anakureward, anakupea thawabu. Na yeye si mwanadamu ambaye, unajua wanadamu saa nyingine unaweza kufanya kitu kizuri alafu afail kukureward. Mwanadamu husahau, Mungu yeye hasahau. Chochote ambacho unafanya kwa jina la Yesu Kristo, iwe kubwa iwe ndogo, ifanye kwa moyo wako wote, kwa sababu yeye sio Mungu ambaye anasahau, yeye huwa hasahau. Kwa hivyo tukimtafuta kwa bidii, hapo Mungu atatupea thawabu kwa imani. Twende mbele. Kwa imani Noa alikuwa mhubiri. Alikuwa nini? Mhubiri. Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayajaonekana bado. Ule wakati wa Noa haukuwa na mambo ya mvua na gharika, hakuwa kumewahi fanyika. Kwa mfano kama hapa Eldoret, kuna wakati kulikuwa na El Nino hapa? Kumewahi kuwa na El Nino hapa Eldoret? Haijawahi kuwa, si ndio? Vivyo hivyo ule wakati haukuwahi fanyika kitu kama hiyo. Kwa hivyo it was something very difficult to imagine kuwa imefanyika. Lakini Noa alipoambiwa haya mambo ambayo hayajawahi fanyika, kwa kumcha Mungu alitengeneza safina ili kuokoa jamaa wa. Hakubishana, hakubishana, hakuquestion, hakudoubt. Alisema tu vile ni Mungu amenenea, mimi naamini na natii. Kwa hivyo he trusted and obeyed what God told him. That is faith. Faith haitafutangi evidence. Faith haitafuti nini? Evidence, no. Faith unaamini kwa sababu ni Mungu amesema, na Mungu akisema ni kweli. Kwa hivyo imani, lugha ya imani iko tofauti sana na lugha ya sayansi. Mahali inapatania ni kwa mazao. Wakati sayansi inasema huyu mtu hawezi tembea tena, ni kiwete, imani inasema mponyaji wangu yupo. Wakati mtu amekufa, sayansi inasema huyu ni wa kuzika. Biblia inasema, imani inasema Lazaro amka tena, amka tena. Kwa hivyo imani haionekani, lakini matunda ya imani yananyamazisha sauti zingine zote. Nakumbuka story ya Yesu akimfufua Lazaro. Alimwambia Martha, Yohana mlango wa 11, amini tu na utaona utukufu wa Mungu. Amini tu leo na utaona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Martha na Maria walikuwa wamedoubt, lakini ndugu yao alipofufuka, hapo ndio wanaamini. Sema kweli, kumbe hata sayansi mahali sayansi haiwezi kufanya, mahali hata sayansi haiwezi kupeana an explanation, Mungu anatenda. Alitengeneza safina kuokoa jamaa wake. Ukiwa mtu wa imani, hautakuwa mtu wa kuishi maisha ya kibinafsi. Utakuwa unaangalia those around you, namna ya kuwasaidia. Ndio maana Noa aliamua kutengeneza ile safina ili aokoe kila aliye wake. Kwa imani yake aliuhukumu ulimwengu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Bado ni jambo la imani. Next. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aende mahali ambapo Mungu angempa baadaye kuwa urithi, alitii na akaenda, ingawa hakujua anakokwenda. Can you imagine wewe uko tajiri mahali, unafanya biashara yako, Alafu ghafla unaambiwa uache biashara yako uende nchi ambayo haujui. Watu watakuita wewe umechanganyikiwa, watakwambia wewe umerukwa na akili. Lakini imani unatii na unaenda. Wakati wengine wamekaa kwao wanapumzika, wewe unasema hapana, leo ni Jumapili, lazima nikasikie neno. Hiyo ni jambo la imani, la imani. Hauwezi kueleweka. Ukiketi na mtu wa dunia, mtu ambaye hana imani, uanze kumwelezea mambo ya kiimani, hamtaelewana. Tumeelewana? Hauwezi eleweka vizuri, lakini matunda ya imani kwa maisha yako yanaonekana. Tuendelee. Maana hapa tunaona Abrahamu hakuwa na chochote, lakini vivyo alimtii Mungu. Kwa imani alifanya maskani yake katika nchi ya ahadi kama mgeni, katika nchi ya kigeni, akaishi katika mahema kama Isaki na Yakobo walivyofanya. Walikuwa pia warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Hao watu walikuwa wanaishi kama refugees, kama IDPs. Wameacha nyumba zao kule permanent houses, wamekuja kwa temporary structures. Ni kama wewe utoke mahali unakula vizuri, unaenda mahali kwa shida, alafu unasema ni Mungu amenituma. Watu hawezi kuelewa. Watu wanasema mbona unajihangaisha, mbona unajitesa? Na wewe kwenu kuna kila kitu. Mwito wa Mungu unakuwa tofauti na mawazo ya wanadamu. Lakini hapo ndio baraka zako kwa kutii, hapo unapata baraka zako. Next. Kwa imani alikuwa akiutazama mji wenye misingi ya kudumu ambayo mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Huu mji wa ahadi si Yerusalemu ambayo tunaiona kwa macho, ni uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu mji ambao aliyeujenga msingi wake ni Mungu, ni ufalme wa Mungu. Hii ahadi ni ahadi ya milele. Kwa hivyo it is beyond. Na mimi na wewe tuko sehemu ya hii ahadi. Hata leo ndio maana wagonjwa wanaponywa, walio kwa vifungo wanafunguliwa, kwa sababu ni ahadi Mungu ametupea bure bila malipo yoyote. Damu ishamwagika. Kwa hivyo hapa tusisahau, kwa imani Ibrahimu ama Abrahamu, ingawa alikuwa mzee wa umri, naye Sara mwenye alikuwa tasa. Tatu, angalia hapo. Mtu anapokuwa tasa, sayansi inapeana explanation kuwa huyu hana hii kwa mwili wake, kwa hivyo hawezi kupata mtoto, atapewa dawa, lakini ikifika mahali hata hospitali wanaanza kuchoka na wewe kwa sababu umetumia kila dawa. Hapa Sara alikuwa amefika mwisho wa mawazo, alikuwa ashakubali, hata ashafika ile miaka inaitwa menopause. Kwa hivyo kwa mawazo ya mwanadamu na hekima ya mwanadamu na sayansi, haiwezekani tena kupata mtoto. Lakini nataka tuone imani vile inafanya kazi. Alipokea uwezo wa kuwa baba kwa sababu alimhesabu Mungu aliyemwahidi kuwa mwaminifu na kwamba angelitimiza ahadi yake. Imani ni ile hatua ya kumwamini Mungu kwa Mungu ni mwaminifu, aliahidi na atatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliahidi na atatenda. Leo imani yangu ikiwa kwa mwanadamu, hiyo imani haitafanya kazi. Imani yako ikiwa kwa pasta haitafanya kazi, kwa sababu mwanadamu ni kigeugeu. Mnafahamu ile mnyama anaitwa kinyonga, anaitwaje kizungu? Anakuwa rangi gani eh? Kamili anakuwa rangi gani? Anakuwa rangi gani?
Mostly ni green but anajicamouflage.
Kwa hivyo tunaweza kumweka hapa tuseme kamili anakuwa green, hana rangi yake, si ndio?
Akienda kwa wazungu,
Anakuwa mzungu,
akienda kwa albino,
anakuwa albino,
akienda kwa Waturkana huko anakuwa mweupe.
anakuwa Mturkana, mweusi.
Hiyo ndio tabia ya wanadamu. Kwa hivyo hii imani ambayo tuko nayo ni lazima imee mizizi kwa Yesu Kristo, kwa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa imani yetu itakuwa tunamtegemea Mungu kwa sababu nikienda hapa napewa hii, hiyo imani haitatusaidia. Lakini tukiweka imani yetu yote kwa Mungu itazaa matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tusimame. Ningependa tusimame, tuchukue 10 minutes. Tumwambie Bwana aingie ndani yetu, atufunze kuamini. Kwa sababu bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Kwa hiyo mwambie Bwana, nipe lugha ya imani. Bwana, nipe imani. Nifundishe kuamini. Kwa hali zangu ngumu nifundishe kutegemea wewe Bwana. Kwa ningependa kila mtu aangushe kichwa chake na mwambie Bwana amrehemu leo. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you. I thank you and have your way today. Wash our hearts, Lord. We desire to know you. Wash our hearts, Lord. Wash our hearts, have your way. Tunakutegemea wewe Bwana. Karibu Yesu. Karibu mahali hapa Bwana. Fungua mioyo yetu Bwana. Fungua mioyo yetu Bwana, ukatusaidie Bwana. Ukaturehemu. Tunahitaji uwepo wako. Tunahitaji kujua wewe Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana, samehe Bwana. Tunakubali Bwana, tunataka kufanywa upya. Na bila hiyo Bwana, bila wewe, bila Roho wako Bwana, hatuwezi kufanywa upya Bwana. Kwa hivyo leo tunaomba neema yako ya imani ingie ndani yetu Bwana. Vile neno limekuja kuhusu imani, naomba uingie kila moyo wa kila mmoja wetu mahali hapa, ukasafishe Bwana, ukatawale Bwana, ukafanye upya, fungua kila aina ya giza ambayo iko ndani ya watu wako Bwana. Tuondolee Bwana, nuru yako ikaingie, ikasafishe, ikaponye, ikatawale kila minyororo ile mwovu tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Uabudiwe Bwana, uheshimiwe milele. Tawala mahali hapa, safisha, safisha kila aliyewekwa mitego na ile mwovu. Tunabomoa kila mitego ile mwovu katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda wewe Bwana, mwanzilishi wetu na ngome imara yetu ni wewe Bwana. Karibu mahali hapa, safisha, uabudiwe Bwana. Karibu Bwana, wewe ni mwaminifu milele, hauna mpingamizi Bwana. Wewe unatosha kwa kila hali. Ni asante kwa Roho wako Bwana, ni asante kwa uwepo wako Bwana, ni asante kwa uaminifu wako Bwana, ni asante maana kwa mahali hapa. Ingia Bwana, guza kila mmoja wetu. Tembea Bwana, guza kila mmoja wetu mahali hapa, kila hitaji Bwana, kawatembelee na kawafungulie milango Bwana. Bwana, umeahidi kuwa wewe wanaokuita Bwana, wewe kila unapoitwa wewe unaitika Bwana. Karibu Bwana. Roho wa Bwana uhimidiwe milele. Mdhihirishe Yesu Kristo kwetu Bwana. Mdhihirishe Yesu Kristo kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Walio na njaa wakalishwe wakashibe Bwana. Walio na kiu wakanyweshwe Bwana. Walio wagonjwa wakaponywe Bwana. Walio kwa vifungo vya kila aina wakawekwe huru Bwana. Maana alipo Bwana kuna uponyaji, kuna uhuru, kuna uwiano, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Kwa Bwana, karibu mahali hapa. Bwana, tawala mahali hapa. Bwana, nena Bwana. Bwana, tenda katika jina la Yesu Kristo. Safisha, imarisha, inua, takasa Bwana. Takasa Bwana. Takasa Bwana kila walio na kila umaskini ambao umeingia katika maisha ya watu wako Bwana. Nabomoa nguzo hizo katika jina la Yesu Kristo. Nabomoa kila madhabahu ambayo si ya kiungu katika maisha ya watu wako Bwana. Kila aliyeacha hadi zake, shughuli zake nyumbani akaja mahali hapa, naomba upako wako wa milele ukashuke Bwana. Shuka Bwana, ukaneemeshe Bwana, ukawabariki Bwana. Wafungue macho yao ya kiroho Bwana, wakakuone wewe. Kwa hali zetu ngumu, kwa mahitaji yetu, kwa upungufu wetu Bwana, ukasimame na sisi. Bila wewe hatuwezi. Kwa hivyo leo Bwana tawala. Ni asante kwa kuleta pamoja, tawala Bwana. Uhimidiwe wewe, unatosha.
Wewe unatosha Bwana, ubarikiwe. Ni asante maana unastahili. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba nikiamini. Wacha tuombe. Baba, nasema ni asante kwa hii siku ya leo. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uwepo wako Bwana. Tunaomba Bwana hata ili neno ambalo limekuja likaingia kwa kila moyo mmoja wetu Bwana. Kafanywe upya, kawainue, kawasafishe na kuwajenga upya. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba tukiamini. Kuna mahitaji yote? Kama kuna mahitaji yote unakaribishwa hapa mbele tuombe kabla sijaenda kuketi. Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pia unakaribishwa. Kama wewe ni mgonjwa unakaribishwa. Kama kuna mahitaji unakaribishwa. Ni nafasi yako ya kuja ku Bwana ametuambia anatupea msaidizi, Roho wake. Kwa hivyo Mkristo ni mtu ambaye amempa Mungu nafasi ya kumsaidia kwa kila hali. Kwa hivyo kila hitaji ni nafasi. Njoo tufanyie maombi, maana unapendwa. Mungu anakupenda. Ndio maana alimtuma mwanawe kwa ajili yetu. Kwa hivyo ni nafasi ya kipekee, ni kila atakaye, ni kwa hiari ukafanywe upya, ukaponywe. Na kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa nyumbani hajaweza kukuja, pia unaweza kuja ukasimama kwa niaba yake, kaombewa, naye atapokea uponyaji. Maana hizi ni ahadi ambayo Mungu ametupea. Bwana asifiwe. Kwa ile damu ya mwanao Yesu Kristo tunafanywa huru. Hivyo ningependa tusimame. Bwana nasema ni asante kwa nafasi hii, asante kwa ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako kaingie kati kwa mahitaji haya Bwana, mtumishi wako ingilie kati Bwana. Tunavunja kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya yule mwovu tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza mwanzo mpya kwa jamii yake, kwa mume wake, uhuru Bwana, awe huru kufanya biashara zake Bwana. Bariki kazi ya mikono yake, bariki mtoto wake Bwana, kuwe na baraka kila mahali. Kila nguvu ya giza tunaomba nuru yako ikaangaze kuanzia leo kila hali. Ni asante kwa umbali umemleta Bwana. Ni asante bado ni mwaminifu na watu wake. Kwa hivyo leo natangaza mwisho wa kila hali za sitofahamu. Leo katika jina kuu la Yesu Kristo tangaza mwanzo mpya Bwana. Ni asante maana ufanisi utakuwa nyumbani mwao. Zile ahadi zote umeahidi Bwana zitakuwa nyumbani mwao, maana umewachagua na umewaita kwa jina lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba tukiamini. Barikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza uketi. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Pastor Amos aendelee na program. Otherwise Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah, I just want us to appreciate man of God, Pastor Bukko. Yeah, we can